Of course ni mzima. Sasa mzee mzima Harmonize anaendelea kuvunja rekodi baada ya wimbo wake wa Attitude sasa hivi umefikisha takriban viewers milioni 5.4 hao ndani ya siku 4 tu, na bado viewers wanaendelea kuongezeka. Hii ni hatua kubwa sana kwa msanii huyu ambaye ni Harmonize, ama ukipenda kumuita Konde Boy, ama ukipenda kumuita Tembo, yote ni majina yake. CEO wa Konde Gang Harmonize alitangaza ujio wa albamu yake High School baada ya albamu yake ya kwanza Afro East kufanya vizuri sana kwa mwaka 2020. Kupitia interview ya XXL ya Clouds FM, ametangaza safari yake ya kwenda nchini NIGERIA leo, ambapo atakuwa huko kwa wiki moja ili kukamilisha albamu yake ambayo itatoka Juni mwaka huu 2021. Wasanii wengine wameenda South Africa kwa ajili ya kumalizia kuandaa albamu zao, akiwamo Diamond Platnumz na wengineo wengi. Sasa hivi wanaonekana kwenda katika nchi mbalimbali katika masuala mazima ya kukamilisha albamu zao na mambo mengine kama hayo, ili albamu zao ziweze kwenda vizuri. Lakini katika safari hiyo ya Harmonize tunamuona naye Chibaba akiwa anarekodi wakiwa airport katika kuelekea kupanda ndege na kwenda huko NIGERIA ambako kutengeneza hiyo albamu mpya ya mzee mzima Harmonize. Sasa sijui naye Chibaba naye anaenda katika safari hiyo, sijui ni anasindikiza tu, maana tunafahamu kuwa Chibaba ni chawa wa Harmonize. Sasa hapo asijui kama naye amepata fursa ya kwenda labda kushiriki katika albamu hiyo katika nyimbo moja au mbili, ama tu anamsindikiza hapo, ama naye anaenda kufanya mambo yake, atufahamu. Ila tumeona tu wakiwa katika video wanaelekea airport kupanda ndege kwenda kufanya hiyo video mpya ya album ya Harmonize ambayo anatarajia kuiachia Juni mwaka huu. Mambo yamekuwa mengi sasa hivi, wasanii wengi wameonekana kuachia albamu, sijui wamegundua nini katika kipengele hicho cha albamu, maana wasanii wengi wamekimbilia huko na wengi wanaonekana kwenda kufanya albamu hizo nje ya nchi. Sasa sijui kama hapa nchini kwetu Tanzania haiwezekani kutengeneza hizo albamu ama bado viwango wanavyovitaka havijafika, sijui. Wengi wameonekana kwenda nje. Mwanzishi kabisa tunamuona Alikiba, yeye alienda toka kitambo kidogo kutengeneza albamu yake. Na sasa hivi ameonekana Diamond, maana sasa hivi tena Harmonize na wasanii wengine wengine wameonekana kwenda huko nje ya nchi kutengeneza hiyo albamu zao. Sijui nini Tanzania kinawakwamisha wasitengeneze albamu mpaka kwenda huko nje, hatufahamu. Sasa tusubiri nani atakuwa ametisha zaidi, maana mwaka huu ni mwaka wa kuachia tu maalbamu kwa wasanii wote. Nani atatisha, nani albamu yake itakuwa konki zaidi kuliko albamu zote? Maana tunaona ni mashindano ya sasa hivi, kila mtu albamu, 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 imekuwa too much. Tusubiri nani atatisha zaidi.